Ndugu watazamaji wa Ngoko TV na wafuatiliaji wa Ngoko TV, msisahau kusubscribe channel yetu ya Ngoko TV ili kupata updates zote kamili. Kama mnavyofahamu, siku ya jana usiku kulitokea ajali ya gari lilikuwa limebeba sukari na 2 usiku siku ya jana. Na kama tunavyofahamu, kuna ripoti iliripotiwa kuwa kuna upotevu wa mifuko ya sukari iliyopotea, na leo majira ya saa 11 tumeona maaskari wakifika eneo hili nilosimama, wamekuja kuchukua watu. Hatujajua wamewachukua kwa minajili gani. Je, ni kwa ajili ya upotevu wa mifuko ya sukari iliyopotea jana au la? Tutazungumza na mmiliki wa duka hili ili tuweze kupata habari kamili.
Pima, huo ni mzani, huwa watu wanakuja kupima. Mimi sikuwa mnunuzi. Labda kwa wasiwasi wako tu. Ingekuwa mimi ni mnunuzi nadhani hata maaskari wasingeniacha hapo. Ndio maana hata maaskari wameondoka.
Kwa walikuwa wamekuja kuomba kuja kupima tu.
Walikuja kupima, walikuwa na kupima tu kwenye mzani hapo.
Ila wewe ulikuwa hawaja kukuuzia.
Ah, mimi sihusiki kabisa, sihusiki. Na siuzagi sukari mimi. Walikuwa wamekuja kupima kwenye mizani hapo.
Sawa mzee wangu, tumekuelewa.
Ingekuwa kwamba labda ni vinginevyo nisingebaki mimi hapa, lazima tu wangenipeleka. Ndio hata maaskari wamejua kwamba hapa hao waliomba kuja kupima tu hapo. Na ni washushaji wetu wa stendi hapo.
Kwa hiyo hao wanashushaga mizigo stendi.
Hata mimi ndio wao wananishushia hapa, huyo mmoja wapo ndio ananishushia mizigo huyo. Sawa.
Basi shukrani mzee wangu.
Ndio hivyo.
Bana, kama ulivyosikia, mmiliki wa duka hili amesema yeye hahusiki, ila hao waliokamatwa hapa ni washushaji wa mizigo, huwa wanawashushia mizigo wafanyabiashara wa Sengerema, na yeye pia akiwepo. Walimuomba waje kupima sukari na ndio maana wamekamatwa wao. Kama yeye angekuwa anahusika, basi na yeye wasingemwacha hapa maaskari. Amedai tutafute wahusika zaidi tuweze kupata ukweli wa jambo hili.